Naam, suala liloulizwa hapa kwamba huku UK kuna masomo husomeshwa kuintroduce mambo ya ulesbian na ugay, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na kumfanya mtu awe na huria katika kutagua zile homoni zake zampelekea vipi. Mwanamume ataka kuolewa yeye aolewe, mwanamke ataka kuoa aowe. Yani wasimfunge kwamba we mwanamume homoni zako yatakiwa uwe mume uowe, we mwanamke yataka uwe mke uolewe. Wafundishwa kinyume kwamba mwanamke waweza kutaua mwanamke mwandani wako, ukisha wewe ukajiita wewe ndio mwanamke mume na yeye ni mwanamke mke. Na wewe mume waweza, una uhuru, waweza kutafuta mwanamume mwendani wako, ukawa wewe utakuwa wamuita yule mume mwendani wako mke wangu, na yeye akuita mume wangu. Yani mwanamume amuita mume mume wangu, na mwanamume amuita mume mke wangu. Nasallallahu salama wa afia. Je, sisi kama Waislamu tufanye nini na watoto wasomeshwa? Hapa ndipo tunataka tuelewe pale tulipoambiwa inna hadha alilma dinun, kwamba pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iqra, asimwambie soma kitu gani, soma. Hakumwambia soma kitu gani, yani iqra ma taqra, soma utakacho, lakini kiwe ni bismi rabbikal a'la, bismika alladhi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ni kwa jina la ule Mola wako aliyeumba. Chochote kiwe ukikisoma utakisoma kwa jina la Mola wako. Bila shaka ulesbian, ugay haukubaliani na bismi rabbikal ladhi khalaq. Tulipokuwa tuliona masomo ya skuli ndiyo maisha ya mwanadamu, na kuwa asosoma skuli ni kwamba tumemkosesha maisha. Nakumbuka kiswa kimoya, ingawa ni kiswa fukaha, yani cha kutekesha, si maana hakika, lakini ni fukaha, yani cha kutekesha. Kulikuwa kuna msafara wa watu usafiri kwa jahazi baharini. Sasa shekhe hutoa mafatwa pale, nahudha ukipeleka chombo vizuri, nahudha ni ule ashika usukani kama dereva wa kile chombo baharini. Sasa shekhe akamuuliza ule nahudha, nahodha kama kumwambia dereva lakini wa baharini, wewe umesoma nahau? Akamwambia sikusoma. Akamwambia robo ya maisha yako umeyapoteza. Wewe umesoma logic, mantiki? Amwambia la, nusu ya maisha yako umeyapoteza. Bana, hizi ni elimu muhimu mbili, elimu hizi mbili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Basi shekhe akamwambia inshallah atafanya bidii, kirudi na mitasoma nipate nusu ya maisha yangu. Sasa wako safarini, bahari kaanza kuchefuka, chombo sasa enda mrama. Shekhe nahodha akamuuliza shekhe, shekhe, naam, wewe umeifundisha kowea, wajua kuswim? Shekhe akamwambia mimi sijui. Akamwambia wewe umekosa maisha yako yote, ngasi mimi nusu ya maisha kwa kukosa nahau. Wewe huna maisha, chombo chenda kuzama hichi, sasa tukuangalizo nahau zako zitakuokoa. Makusudiwa hapa ni kwamba tulifeli kitambo, tukaiweka skuli ndio kila kitu. Siko katika kuzipinga skuli, lakini niko katika kupinga baadhi ya mambo mingi yanayofanyika katika maskuli. Tukaja tukalaumiwa sisi ambao hatukusoma skuli kwamba ni watu ambao kwamba tuko nyuma kimaendeleo. Leo ni hayo tumekuwa hutiliwa tu kwenye skuli kwamba mume aweza kumuoa mume, Mke aweza kumuoa mke, na kesho tutaambiwa mume aweza kuoa mzazi wake pia. Mzazi aweza kutafuta mmoja katika watoto wake akajiozesha, sema sasa we mume kaa pending, mimi nataka mume wangu awe huyu mtoto wangu. Nasallallahu salama wa afia. Lakini hili ni tatizo. Famal hal, suluhisho ni nini? Suluhisho liko katika mmoja katika mawili katika ni, kwa haraka tunavyoyaona. Ikiwa ile nchi yakubali kwamba kuna na dini ambayo kwamba dini kuna baadhi ya mambo katika dini hayakubaliani. Moja ni kumfahamisha mtu kitu ambacho kwamba ni kinyume na dini yake, beliefs zake. Ikiwa nchi yakubali kama hiyo, itabidi Waislamu wapeleke kama proposal kuomba serikali skuli ambazo kwamba zina majority ya Kiislamu watenge, kama kuna somo la RE sijui na somo la Kikristo wasomeshwa tofauti, basi na hili wale ambao si Waislamu wawasomeshe, wale ambao ni Waislamu wasisomeshwe. Hii ni fikra ya kwanza. Fikra ya pili, uzuri wenu nyinyi huko mukifanya maandamano mwando mwalindwa, si kama kwetu. Kwetu maandamano ambayo hayana rungu ya kumsapoti rais tu, lakini maandamano yoyote, hata mukafanya maandamano mwaomba mvua, mutakula rungu. Nyinyi mmetoka maandamano ya arhamar rahimin, mwaomba mvua, rungu. Sasa mufanye demonstration kila sehemu ya kuomba. Baada ya kuwa mmepeleka proposal, mukiliomba hili, nafikiri litaweza kuleta natija fulani, na tukiketi kwa makini, inshallah tutaweza kupeana hululi, solution nyingine na nyingine, lakini ni jambo limekuja kwa haraka haraka. Kwa upesi mimi naweza kuona moja ni kupeleka proposal, maombi, maoni, mukaangalia kama muna wawakilishi wenu mukawapelekea kwamba ni kama muna zama zenu za Kiislamu zikaungana zikapeleka, la mumeona kwamba imegandamizwa, mukatoka na mabango mukafanya maandamano, na insha Allah taala mukiwa na ikhlasi, isiwe tu mkuta kukataza skuli, lakini majumbani ya Kiislamu kuna malesbian, majumba ya Waislamu kuna magays. La, mwanzo tuhakikishe majumbani hakuna watu kama hawa. Yo, matatizo amma wa tamma yameenea, yameenea huko kwenu tu ndo wametaka kutoa chanda kwenye tupa, wataka kuyasomesha haswa, lakini kama masala haya hata huku kwetu kuna wanawake tele wamekuwa hataki tena kuolewa, ukiwauliza hataki tena, waume hawana kheri. Kumbe sio kwa waume hawana kheri, yeye hana kheri katika kumtaka mwanamume, yaona kheri kumtaka mwanamke mwendani wake. Nasallallahu salama wal afia. Hawa ni watu waovu katika jamii, ni watu watakawatengwe katika jamii, wasikashifiwe, lakini wasifanyiwe urafiki malesbian na magays. Mwenyezi Mungu atuepushe na waliomo, Mwenyezi Mungu awatoe, Mwenyezi Mungu awarudishe katika hali yao ya kitabia, Mwenyezi Mungu awavue katika matatizo kama haya. Naam.